Tukisalia na mpango huo huo wa Nyota, mtazamaji, ni kwamba baada ya uzinduzi wa mpango wa Nyota kwa ajili ya vijana, hofu sasa imezuka nchini ya iwapo uteuzi watakaonufaika utakuwa wa wazi na haki. Ila vijana katika kaunti ya Murang'a wamehakikishiwa ubora wa mpango wenyewe ambao utaongozwa na makatibu mbalimbali katika kaunti zote nchini. Aidha, vijana hao wameonywa dhidi ya kutoa rushwa ili kuteuliwa. Zaidi ya hayo, mpango huu unatarajiwa kutumia mfumo wa dijitali ili kuafikia malengo yaliyokusudiwa. Hilda Kiptoo na taarifa hii.
Uzinduzi wa Nyota katika kaunti ya Murang'a unaotarajiwa kuwanufaisha zaidi ya vijana 100,000 umefika katika maeneo ya kaunti hiyo. Shughuli hiyo ikiongozwa na katibu wa michezo Elijah Mwangi aliyesisitiza matumizi ya vyombo vya kidijitali ili kuzuia ufisadi unaohofiwa kuteka utendakazi huu.
We do not expect shortcuts because we are using it digitally. You are going to apply at your comfort of your phone. The system will do the initial verification and validation.
Vilevile viongozi waliokuwa katika uzinduzi huu waliwarai vijana kutumia pesa watakazozipata kujiendeleza na kujiajiri.
We have to join hands together with the girl so that we can be able to identify those serious youths who are looking for jobs, and ahead of them they have a vision of raising up a home, not just anyone.
Aidha, vijana nchini wameagizwa kujisajili katika kaunti zao na maeneo bunge yao ili kuzuia kutopata nafasi hii.
Make sure you apply where you come from, your village, because if it comes to times of training, you'll be taken to the nearest TVET. So if you register in Murang'a and you're from Kiambu, the people from that ward first, they will not even know you. Number two, you'll not even be able to even get accommodation. So the government wants it easier to the people mashinani, proper mashinani.
Hilda Kiptoo, NTV.
And the pathway.